Kwa sababu ndio kauli mbiu ya msingi kuliko chochote. Tutazungumza mambo mengi tunayosema, lakini kama hatutawaambia watu waanzie sokoni watafeli. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba hauwezi ukamshawishi mtu yote afanye biashara yoyote ile kama hajui soko likoje. Kwa hiyo lazima tujifunze soko likoje. Ndio maana nimeanza kwa kusema Tanzania tuna bahati, tuna idadi kubwa ya watu. Hilo ina maana tayari ni soko. Lakini sasa hiyo idadi kubwa ya watu unawapelekea nini? Nadhani kosa letu kubwa ni kwamba tunafanana sana, tunajirudia sana, kila mtu anafanya kile ambacho mwenzake anafanya. Kuweza kupata utofauti wa kukuwezesha kufikia hii idadi kubwa ya watu, ina maana kila mtu anaweza kuwa na bidhaa tofauti na wote kwa pamoja kila mtu akafanikiwa. La maana tu ni kujua soko linataka nini kwa wakati huo. Cha kwanza ambacho nimekisema bila kuonekana nasema moja kwa moja. Mimi naamini tukishirikiana na serikali na wote tukaelewa tunataka nini, tunatakiwa kujenga Watanzania matajiri. Bahati mbaya tajiri haiendi kwa kundi. Hatuwezi kujenga makundi ya matajiri. Tunatakiwa kujenga Watanzania matajiri. Nimetoka kuzungumza na ndugu yangu hapa, nimesema concept moja ambayo serikali ikikubali kuibeba na ikaelewa, swala la vikundi na hela za halmashauri zinazokwenda kwenye vikundi haziwezi kufanikiwa milele. Unawaona wale mamanta pale ni mmoja mmoja. Naelewa sana serikali ina nia nzuri sana ya kusaidia vikundi, lakini lazima ibadilike process ya namna ya kuvichukua ile vitu vya vikundi. Vikundi vibaki kuwa na wadhamini tu, lakini tusimame nyuma ya mtu mmoja mmoja au wawili wenye mawazo. Hakuna mtu anayejengwa na hakuna sehemu yoyote ile umewahi kuona makundi ya watu kwa pamoja na kuwa matajiri, haiwezekani. Ili tu encourage mawazo binafsi ya watu, lazima tu encourage mawazo, lakini naelewa kwamba ile vikundi vinaanzishwa kwa ajili ya kulinda zile hela za kukopeshwa. Basi vile vikundi vitumike tu kama guarantee kwa watu wenye mawazo binafsi. Mimi naamini hilo litakuwa ni hatua moja kubwa mno. Bora upate matajiri 20 wa Mbeya ambao wataajiri maelfu ya watu kuliko kutafuta makundi ya watu ambao wote wakawa hamna tajiri hata mmoja, wote wakawa wanaishi kwenye maisha ya kawaida. Mimi ndio concept yangu. Concept yangu ni kujenga matajiri. Lazima tuupende na tusukume namna ya kusema watu wawe matajiri. Tunapokuwa matajiri inatuondolea. Ukifikiria Wizara ya Afya inatumia bilioni 66 kutibu magonjwa tu ya milipuko haya, kuhara, kipindupindu, bilioni 66, ambayo kama kila mtu angekuwa na hela yake binafsi tungekuwa hatuhitaji kupeleka watu wa kulipa hospitali, kwa sababu zile hela zingeenda kwenye kutoa mitaji na kufanya vitu vingine. Lazima tuipunguzie serikali majukumu ya kulipa huduma za jamii za kawaida ili watu wenyewe wao wana uwezo wa kujilipia. Hakuna atakayelalamika, hakuna atakayelaumu serikali kama kila mtu ana hela mfukoni. Kwa lazima tutengeneze misingi ya watu kuweza kujipatia hela na kufanikiwa kwa ukubwa. Kwa ukubwa. Tusiridhishane hapa tulipokuwa. Na lazima kingine ambacho kimenileta Mbeya kiukweli kabisa, haikuwa kwenye ratiba yangu, ni lazima tuondoe dhana ya siasa kwamba ndio inaweza kuleta ukombozi na kubadilisha maisha ya watu, especially kwa Mbeya. Mimi naamini na nasema tena na tena na tena, ni lazima vijana waondokane na mawazo ya kufikiria siasa inaweza kubadilisha maisha yao. Maisha ya mtu na anayekula anakula yeye mwenyewe na nyumbani kwake. Hakuna mtu anaweza kalishwa na mtu yoyote yule. Kwa lazima dhana ianze kuwa ya selfishness wa kukuza kipato cha mtu binafsi. Mbeya haijawahi kuwa katika mikoa ambayo ina mwitikio mkubwa kiukweli kwa miaka yote. Mbeya imekuwa siku zote inaongoza. Lakini mimi siutaki mwitikio. Mimi nataka matokeo ya mwitikio. Haina maana unapokuja Mbeya na watu wanajitokeza kila siku, lakini watu unaokuja kukutana nao wenye historia za mafanikio ni wachache. Unakutana na mkoa mfano Morogoro. Morogoro mwitikio ndio ni mkubwa, lakini watu wanaokuja kwenye fursa unaowakumbuka wewe na unaokuja kuona na wanaokutafuta hata baada ya mwaka mmoja, bwana tunafanya biashara hii, bwana tunafanya biashara hii, ni wengi mno. Nalitaka hilo kwa Mbeya. Naona kuna nafasi kubwa Mbeya kuliko naweza kusema sehemu zote, kwa sababu Mbeya bahati mbaya inaishi kimazoea sana. Yaani uwanja wa ndege mpya uliokuja Mbeya haujabadilisha kabisa mindset za watu. Haijabadilisha kabisa watu kuelewa kwamba kuna kitu kipya kimekuja na ni faida kwao. Arusha haina hali ya hewa nzuri kuliko Mbeya katika ulimaji wa mboga mboga, ulimaji wa maua. Kwa hiyo mboga bado Mbeya watu hawalimi hivyo vitu kwa sababu wana mawazo ya kwamba tunasafirishaje. Kuna airport mpya, kwa nini msifikiri kwamba kuna jambo jipya lililotokea? Umeelewa? Nimetoka Njombe. Njombe inaongoza nchi nzima katika ulimaji wa viazi. Nimefurahi sana kwamba Mbeya wanaanzisha kiwanda cha kutengeneza zile chips na crisps na nini. Yaani ni lazima Mbeya kuwe kuna viwanda na vitu kama vile vingi vya kubebesha. Lakini nimetoka Njombe pia nimekuta kuna makampuni 16 mapya kutoka kwenye makampuni mawili yalikuwepo mwaka jana ya kutoka Kenya ya maparachichi. Makampuni 16 yananunua maparachichi kabla hata hajavuna. Yaani unaanza kulima tu wananunua. Sasa unajiuliza na Mbeya itatoka hivyo hivyo? Watu wa Mbeya wenyewe wako wapi sasa? Yaani watu wa Kenya wanatoka kule wanafungua makampuni Njombe wanavuna maparachichi yote kabla hajaenda sehemu yote. Watu wa Mbeya wako wapi?
Kwa nini hamna kiwanda cha maparachichi kule? Kwa sababu parachichi inatumika sio kula tu. Watu wanatengeneza mafuta, wanatengeneza cream za mafuta ya nywele, ya nini? Kwa nini mtu asitengeneze kitu kama kile? Kwa nini kiwanda cha crisps tunachozungumza hapa kisitengenezewe Njombe na sio Mbeya? Njombe kuna viazi kuliko sehemu yote ilivyokuwa. Lakini una Wachaga wanaouza chips Dar es Salaam ni mamilionea waliojenga nyumba kwa kununua viazi kutoka Mbeya. Inaudhi kidogo kusema kweli. Ndio maana saa nyingine unaona unasema na unarudia. Sasa vijana wanaosoma ndio maana tunawaondoa kwenye mawazo ya ajira, kwa sababu wao wanatakiwa kusoma na kuwa wanapata hiyo akili ya kufikiria kwamba aisee, kwa nini siende Njombe nikaanzisha kiwanda kidogo tu, si ndio? Kata kata zile viazi, menya, weka kwenye, kwa sababu gunia la viazi Dar es Salaam nauzwa laki mpaka 120,000. Njombe gunia la viazi nauzwa 30,000. Hebu naomba niambie, utaacha kuniambia kuna Mchaga au Mpemba asiyekuwa tajiri kule? Kwa kununua gunia 30,000 anaenda Njombe ananunua, anaenda anauza Dar es Salaam 130,000. Una gunia moja unapata faida mara 4 kwa kukata viazi vya chips. Kwa hiyo hebu nadhani tubadilishe fikra zetu kidogo. Hilo tunafikiri.